Kwa moto. Afisa habari wa klabu moja anazungumzia klabu nyingine, anasema kwamba watani zao wanamshukuru kwa kile ambacho alikizungumza na hatimaye tajiri amegusia kuhusiana na basi. Ni Shabani Ali Shaban Kamwe wa Young Africans akizungumzia uwekezaji ambao ulitajwa kufanywa na mzabuni wa Simba. Hii imekaaje kwa upande wako kwanza, afisa habari wa klabu moja kuizungumzia masala ambayo yanahusu klabu nyingine?
Da, of course swali lako linaelekeza kabisa kwamba ni jambo ambalo linaonekana sio halijakaa kiprofessional, sijui niseme. Ally Kamwe ni afisa habari wa klabu ya Yanga na alitakiwa adili na Yanga yake. Yanga ina matatizo chungu mzima, umeelewa? Mfano latest, tatizo lao latest kabisa ni issue ya Azizi Andambwile ambaye alikuwa anawadai Yanga. Umeelewa? Alikuwa anawadai Yanga mpaka jana ile alikuwa anawadai, na juzi namaanisha alikuwa anawadai, na yeye alitakiwa sasa adili na matatizo yaliyopo ndani yake, kwa sababu ile nguvu ambayo wanatumia. Unajua kwa nini anaanza kuzungumzia mambo ya basi na nini na nini ambayo sidhani kama ni sehemu ya kazi yake, ni kwa sababu anajaribu kuhamisha ajenda, anajaribu kuhamisha propaganda eti ionekane kwamba Simba sijui kuna ahadi hazijatimizwa na vitu kama hivyo, na ni jambo ambalo sidhani kama kuna mashabiki wa Simba wanaumia nalo. Yeye anachojaribu kufanya ni kuhamisha kutoka kwenye ajenda ya Azizi Andambwile ambaye walikuja kumlipa pesa zake, na kumwekea kwamba ushahidi upo by the way kwamba walikuwa wanamlazimisha aseme kwamba tushakulipa katika siku ambayo tayari madai yameshakuwa filed. Sijui unanielewa, kesi ishakwenda mpaka TFF, yeye ndo akalipwa, alafu akaambiwa dogo, futa kesi, unachafua taasisi. Sasa hivyo vitu vikoje? Umeelewa? Alafu baada ya hapo akaanza kufanya sasa na kingine katika hayo hayo madai, wamekuwa na mwendelezo wa kukejeli na kutoheshimu wasimamizi wa wachezaji. Si unanielewa? Na wakaenda kumkejeli mpaka yule wakala wa ambaye ana leseni ya FIFA ambaye ndo anamsimamia yule Azizi Andambwile, na kuendelea kama kawaida yao kuita mawinga nini, kitu ambacho hata kipindi ambacho Clement Mzize anapata ofa nje rather winga. Kwa hiyo wameendelea na zile mambo yao ya kukejeli kejeli watu, kutoheshimu wale wasimamizi wa wachezaji, na nafikiri wasimamizi ambao wanajielewa ma professional watakuwa wanaona kwamba Yanga pengine si sehemu rafiki kwao kupeleka mchezaji, kwa sababu treatment yao inakuwaga kidogo changamoto. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nikijibu swali lako ni kwamba kuanza kuzungumzia mambo ya Simba, sijui Simba sijui basi lao limefanyaje sijui nini, alafu unaacha mambo ya msingi ya klabu yako yanayopitiwa, kwa ikiwemo mambo ya madai na vitu kama hivyo, na mambo mengine chungu mzima yatazidi kuibuka hapo katikati. Mimi nafikiri ni kukosa tu uweledi na kutokuwa na kutokujua majukumu yako. Ruti mwenyewe ambaye ndo alitoa hizo ahadi, simtetei wala sisemi kwamba ataleta au haleti. Yeye ndo anajua nini kimekwamisha mpaka sasa hivi alijaja, lakini yeye Ally Kamwe halimuhusu.
Alisema pale kwamba mambo ya usafirishaji kwa sababu basi halipai, lazima lije hapa na aidha kwa ndege ama kwa meli zile, vitu kama hivyo, mambo ya shipping kwa meli. Yeye akapigilia msumari pale kwamba mambo
Yeah, of course yeye ndo anayejua zaidi, kwa sababu mimi sijawahi kuexport kitu chochote kutoka nje. Kuimport, so kuexport, kuimport, kununua bidhaa nje na kuileta nchini kwa usafirishaji, sijawahi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo kama amesema hivyo basi uko sahihi. Sasa huyo Ally Kamwe alikuwa anataka nini? Yeye alikuwa anataka yeye basi linamhusu vipi yani? Sijaelewa. Yeye ni
Anachodai kwamba muda umepita, ilikuwa ni Oktoba.
yeye kwani wakati Jayrutty anaweka hiyo ahadi, yeye Ally Kamwe alikuwepo pale? Alikuwa sehemu ya watu ambao wali kuingia ile agreement ya muda gani basi lije, makabidhiano ya basi yaweje, makabidhiano ya malipo ya kimkataba yaweje. Yeye Ally Kamwe alikuwepo au alikuwa miongoni mwa viongozi ambao walikuwa sehemu ya hiyo mkutano? Alikuwepo? Sasa kama hajakuwepo, yeye anahusika vipi pale? Yani sielewi huyu Ally Kamwe anataka nini? Yani sielewi. Yani yeye alikuwepo pale? Sasa kama hukuwepo unataka nini? Kwa sababu wana Simba mimi sioni kama mimi sijaona mwana Simba yote kazungumzia swala la basi, kwani kuna siku umesikia timu basi la timu limeharibika au wachezaji wameshindwa kufika uwanjani kwa wakati kwa sababu basi lao lilikuwa bovu au nini, au labda kuna kipindi ambacho ishai kuonekana kwamba labda Kuna changamoto ya usafiri katika klabu kubwa kama ya Simba? Sasa yeye kama hakuna, yeye anaumia nini? Na yeye anataka nini kwa Simba? Kwa hiyo mimi nafikiri yeye angestick na matatizo ya timu yake, wadai wamlipe Azizi Andambwile, na kama wamemlipa basi wasiwe wana tabia ya kuchelewesha chelewesha malipo na kuanza kushambulia waandishi wa habari. Wamemshambulia Nasibu Mkomwa, wamekuja wamemshambulia Farahani, yani wana mambo yao, yani yale ya mara sijui wamemwekea taarabu, niona wamemwekea taarabu sijui yule Nasibu Mkomwa, sijui umbea umbea, sijui nini, mipasho mipasho. Ni mimi nafikiri kwa klabu kubwa kama ya Yanga sioni kama ina mantiki, umeelewa? Unatakiwa uwe soja. Yaani unatakiwa uwe soja muda mwingine, acha mambo ya sijui taarabu taarabu nini. Wewe ni mtu mkubwa, unasimamia klabu kubwa, una nafasi kubwa kwenye jamii, una hadhi kubwa. Sasa unavyoanza kufanya vitu kama hivyo, manake inakuondolea ile credibility kwa wale watu ambao wanakuheshimu. Hata katika hao watu wa Yanga, mimi naamini kuna watu wazima wengi tu Yanga ambao wanajielewa, wamesoma. Achana na wale mashabiki gunia wale ambao wao kila kitu wanasupport tu, mradi jambo lao basi. Achana na hao ambao ndo wao wanatukana tukana kwenye mitandao, wao ni bullshit tu. Lakini mimi nazungumzia wale mashabiki ambao wanajielewa, wanaona kabisa hii style ambao wanafanya nayo kazi sio nzuri, itawagombanisha na watu wengi sana, itawagombanisha na wasimamizi wa wachezaji, itawagombanisha na watu wa karibu na wachezaji, kwa sababu hizi tabia za ku insult watu ambao wanasimamia wachezaji haijaanza leo. Hata kwa Feitoto ilikuwa the same, walimshambulia mpaka mama yake nafikiri inajulikana, waliwahi kumuita Juma Mgunda andazi. Yani kuna mambo chungu mzima ya ajabu ajabu ambayo yanatokea katika idara yao, sioni kama ni tija, umeelewa? Yeah. Kwa hiyo atulie Ally Kamwe, basi alimuhusu kama of course labda alichangia, kama alichangia fresh anaweza kudai, lakini kama hana hata shilingi 10 yake aloweka, atulie basi, likija wanasimba watapata, as long as mwenye ahadi bado yupo na bado anaendelea na yupo kwenye harakati za kutengeneza jezi zingine za msimu kwa ajili ya Champions League, basi anaweza akatimiza ahadi yake muda ambao atakuwa tayari.
Yes, hiki ambacho kinafanyika kuizungumzia Simba kutoka upande wa pili ama wakati mwingine pia hii kwa namna gani inawezekana labda inaidhoofisha Simba ama inazidi kuibrandi Simba?
Kwa sababu itaidhoofisha kwa kipi ndugu yangu?
Sasa inaonekana kwamba kuna vitu haviko sawa.
Kisa basi. Kuidhoofisha ni vitu vya kiutendaji ndio itaidhoofisha Simba. Kwa mfano timu haijalipa mishahara. Si umeelewa? Sasa kweli Jean Charles huwa aanze kulalamika eti Simba haijaleta basi? Inawezekana. Lakini wachezaji wanalalamika vitu vya kiutendaji. Kwa mfano mtu hajalipwa mshahara, kina Azizi Andambwile, si analalamika? Hiyo ndio ina affect nini kile kitu. Na hata mahusiano. Inawezekana hata hiyo issue ya madai tu ya Azizi Andambwile ikaja ikaleta mahusiano mabovu siku za usoni baina ya mchezaji na management ya club. Inawezekana kabisa. Ndio vitu ambavyo vina affect. Lakini eti basi sasa hata kama akisema basi sijui limefanyaje, then what? Yeye sijajua analenga nini, lakini haiwezi kuaffect utendaji wa timu automatically, kwa sababu wachezaji sio kitu ambacho kinaweza kikawasumbua, kwa sababu basi zuri la kuwapeleka kwenye mechi wanalo, accommodation za kila aina ambazo zinastahili kupatikana katika klabu kubwa kama Simba inapatikana. Kwa sasa issue ya basi sioni kama ina mashiko.
Tuseme wanaibrandi Simba kwa namna moja ama nyingine.
Unaelewa, eh? Unaelewa, sioni kama ina mashiko. Zaidi zaidi tu inaonyesha kwamba ni kwenye vichwa vyao Simba ipo inakaa na bila kodi. Umeelewa? Kwenye vichwa vyao Simba inakaa bila kodi. Yani muda wote wanaiwaza Simba, wakikaa ofisini kwao inawezekana mazungumzo 10, 8 yanahusiana na Simba. Jambo ambalo sio baya kwa sababu Simba pia inazungumzika.
Inazungumzika.
Nafikiri hata nyewe vyombo vya habari wenyewe mna enjoy habari za Simba. Nafikiri naona kabisa eh. Sasa Yanga pale watazungumza nini ili kiende? Kwa hiyo of course wakikaa ndo hivyo, kwa sababu wale vijana wakikutana akina nani akina nani wakikaa kwenye meza, oh, tuongee hivi kuhusu Simba. Kesho tumtume yule aongee hivi kuhusu Simba. Tumtumie huyu, tumtumie yule anayevaa jezi zao za Simba aongee mabaya kuhusu Simba. Unaelewa? Yaani hivyo mara wamemchukua, afu watu wenyewe wanaochukua by the way hawana zile hoja nzito, hawana strong reasons za kutetea taasisi. Kwa wao ili mradi tu mtu ana confidence, anaongea, ana punch, wanamchukua, wanamtumia kwenye mambo yao whatever. Sasa sioni kama itawapeleka kokote.
Yes, tuizungumzie Simba. Imetoka taarifa kuhusiana na Musa Pinpin Camara. Atajwa kwamba atakuwa nje kwa kipindi cha takribani miezi miwili. Wekundu wa Msimbazi Simba anakwenda katika Michuano ya kimataifa mara baada ya kumalizika kwa kalenda ya FIFA, kukosekana kwa Kamara katika kipindi hiki ambacho wanakwenda kwenye mechi za kimataifa, ni kwa namna gani Simba anakwenda kuathirika? Na tunapozungumza sasa hivi yeye ndo mlinda mlango nambari 1, licha kwa majeruhi Yakubu Suleiman yupo, lakini kukosekana kwake kunapunguza nini katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba?
Yeah, of course katika kitu ambacho mimi ningeweza kuwapongeza Simba Sports Club ni swala la kuweza kuona kitu ambacho pengine watu wasingekiona. Unajua msimu uliopita Musa Pinpin Kamara alikuwa muhimili mkubwa kwenye eneo la goalkeeping. Na katika kipindi ambacho Simba wamepata goalkeeper mzuri, wakaenda pia sokoni kununua goalkeeper mzuri ambaye ndo Yakub Suleiman. Watu wakaanza kusema kwamba oh, Yakub Suleiman ni goalkeeper wa timu ya taifa, anavyoenda Simba atakaa benchi, atafanyaje? Nafikiri sasa wanaelewa kwa nini Simba walimleta Yakub Suleiman. Kwa hiyo Pinpin Kamara kuumia kwake kungeleta mshtuko kwa viongozi pamoja na mashabiki iwapo kusingekuwa na mbadala wake usingekuwepo. Of course mashabiki wangepata mshtuko. Umeelewa? Kipindi cha nyuma Simba iliwahi kumkosa Aishi Manula kipindi ambacho hana mbadala, alikuwa anacheza Ali Salim na nini, lakini kuna baadhi ya sehemu Ali Salim alikuwa ana perform vizuri, lakini kuna experience alikuwa anaikosa ikawa inapelekea ana concede mabao. Kwa hiyo kwa upande wa Pinpin Kamara kukosekana na uwepo wa Yakub Suleiman, of course naona kabisa kuna nafasi kubwa ya Yakub Suleiman kuweza kufanya kitu kizuri ambacho pengine Pinpin Kamara akifanya, kwa sababu Yakub Suleiman uwezo wa kufanya saves anao, uwezo wa kucommand defense anao, uwezo wake wa kucheza mechi kubwa, yani experience katika mechi kubwa anayo, kwa sababu amecheza katika timu ya taifa ambapo amekutana na vipaji vikubwa vya wanasoka ambao wanaunda timu zingine za mataifa mengine na vilabu vikubwa kwenye mataifa yao, kwenye CHAN na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kukosekana kwa Musa Pinpin Kamara automatically utampa nafasi kubwa Yakub Suleiman kuweza kuwadhihirishia viongozi pamoja na mashabiki kwamba yeye hakuja Simba kwa bahati mbaya na yeye anaweza akaicommand safu ya ulinzi ya Simba katika kuhakikisha kwamba inafanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo nafikiri ndo nafasi sasa ya Yakub Suleiman kuonyesha kile alichonacho, kuonyesha uwezo wake wa kusave, kuonyesha namna ambavyo anaweza akawanyamazisha midomo watu wote ambao wali criticize uamuzi wake wa kujiunga na Simba Sports Club.
Naweza kuitwa namba 1 ya Musa Kamara.
Of course sasa kwanza automatically sasa hivi Musa Kamara kama ulivyosema hayupo. Kwa hiyo performance atakayoionyesha ndio itampa sasa, kwa sababu unajua makocha kwenye eneo la goalkeeping, kocha akishamwamini goalkeeper mara nyingi sana ni nadra sana kuona anafanya fanya mabadiliko mabadiliko. Kwa hiyo kwenye eneo la goalkeeping kama ukiumia, alafu yule goalkeeper anayekuja kureplace lile pengo akionyesha kitu kikubwa, wewe ukija kurejea unawezekana ukajikuta unapoteza hata ile nafasi yako ya kuanza, kwa sababu mwalimu sio kwamba unakuwa una perform vibaya, ila mwalimu tayari kashamwamini huyu ndo mwenyewe, kwa sababu unajua katika misingi ya defense kama hakuna ulazima wa kubadilisha safu yako ya ulinzi ikiwemo na goalkeeper usifanye. Ndio maana unaona timu inafanya substitution maeneo ya mbele zaidi zaidi na muda mwingine kwenye eneo la kiungo, lakini kwenye mabeki unakuta wana stick mara nyingi wale wale, kwa sababu timu inatakiwa iunde maelewano bora sana kwenye eneo la defense kuliko hata maeneo ya mbele, kwa sababu defense wasipoelewana maana yake mtachanganyana kwenye kuzuia, kwenye zile moments za kuzuia mtajikuta mnachanganyana tu kila muda na mna concede mabao. Kwa hiyo hata kwa goalkeeper the same, kwa sababu goalkeeper anakuwa anatengeneza yale mazoea ya kucommunicate na mabeki wake. Umeelewa? Anajua kabisa huyu beki wangu ana tabia hizi na hizi na huyu ana tabia hizi na hizi na hizi. Kwa hiyo nikiwa kwenye maeneo haya natakiwa nimwambie huyu afanye hivi, huyu afanye hivi, kuwapanga na vitu kama hivyo. Communication kwenye safu ya ulinzi ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo anavyokuwa anacheza mara kwa mara anatengeneza ile muunganiko wa kimazungumzo pamoja na muunganiko wa kiuchezaji, ndo inaundwa ile safu ya ulinzi imara zaidi. Kwa hiyo ndo maana nikasema kwamba anavyokosekana na Yakubu anavyozidi kuzoea ile namba kunaweza kuja kumpa shida yeye kuweza kurudisha, ingawa sisemi kwamba haiwezekani, anaweza akarudi na akakuta namba yake iko pale akaendelea kuaminiwa na vitu kama hivyo, lakini itategemea na kitu ambacho Yakub Suleiman atakionyesha katika kipindi hichi ambacho goalkeeper Musa Pinpin Kamara anapatiwa matibabu.
Yakubu anapaswa kuongeza nini kwenye uchezaji wake ili Kukidhi kile ambacho wanasimba wengi wanakitamani ama tulikuwa tunakiona kwa Musa Pinpin Camara.
Yakub Suleiman kwa kusema kwa umri wake, kwa kusema aongeze nini sio rahisi, kwa sababu yuko kwenye umri ambao tayari ameshapevuka, ila cha kuboresha au cha kuimprove tunaita ni uwezo wake wa kutulia na mpira mguuni. Umeelewa? Kwa sababu magolikipa sasa hivi si ndio wanaanzisha build up.
Sasa.
Timu ikipress yeye anakuwa option ya kuweza kunini? Kureceive mpira, kuweka pale, kufanya hivi, kufanya hivi. Kwa hiyo uwezo wake wa kukaa na mpira mguuni anapaswa auboreshe, kwa sababu otherwise inaweza ikaja kumpa shida pindi anapokutana na timu ambazo zinatoa shinikizo. Kwa hiyo anatakiwa awe na utulivu akiwa kwenye pressure, uwezo wake wa kupiga pass, kuona walinzi wake, ile build up, kwenye build up phase uwezo wake wa kufanya build up wa uboreshe. Hicho ndo nachoona, lakini mimi sina shaka naye kwenye kufanya saves, tunaita shot stopping, yani mpira kipigwa kuipangua na vitu kama hivyo, kuongoza safu ya ulinzi na nini, lakini hata ile timing yake kwenye kucheza mpira ya set piece, kona na nini, anatakiwa pia aboreshe, sababu lazima pale uwe una communicate. Kama sehemu unaona beki ana uwezo wa kuclear, wewe usiende, mtachanganyana. Inawezekana ukaenda ukamrukia beki wako, alikuwa kwenye nafasi nzuri ya kuclear, kumrukia ukawa umemtoa kwenye nafasi ya kucheza mpira, ukatua miguuni kwa opponent akafunga bao kwenye empty net. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo hivyo akiboresha, basi anaweza akawa goalkeeper mzuri sana.
Yes, kuja kwa Pantev kipindi hiki ambacho Kamara yeye ni majeruhi kunaweza kuwa sababu ya yeye kuendelea ndani ya kikosi atakaporejea Musa Pinpin Camara.
Yeah, of course ni kitu kile kile tu, ni kitu kile kile kwa sababu hata angekuwa kocha nani, kwa sababu hayupo goalkeeper namba 1 atacheza namba 2.
Mara nyingi kila mwalimu anapokuja huwa anakuja na wachezaji wake kwenye kikosi wakati mwingine.
Sasa sioni kama Pantev amekuja na mchezaji yoyote. Yeye yani kwa sasa hivi sasa atacheza nani?
Yaani wachezaji waliokuwa kwenye kikosi wale.
Atacheza nani? Abel au nani? Kwa sababu akitoka Pinpin Camara kwa ubora anafuata Yakub Suleiman, yeah. Kwa hiyo ndo kitu kile kile, yani hana alternative nyingine. Goalkeeper namba 1 ni Kamara, namba 2 ni Yakub Suleiman. Yani ni goalkeeper ambaye Taifa Stars pale yeye ndo anayeanza Tanzania 1 kwa sasa hivi tunavyozungumza.
Tanzania wale.
Kwa hiyo Dimitar Pantev hana option nyingine zaidi ya kumwamini Musa na namaanisha Yakub Suleiman kwenye eneo la goalkeeping. Yeah.
Bana, nikushukuru sana hivyo.
Haya, asante sana. Shukuru sana.
Oya, mmoja hajashika na kwa.